Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.
Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara Mashauri Elisante akieleza utendaji kazi wa taasisi hiyo katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Aprili hadi Juni mwaka huu, amesema dosari nyingine katika mradi huo ni matumizi ya zege iliyopinda.
Mradi huu ni wa thamani ya shilingi milioni 80. Katika ufuatiliaji huo ilibainika kuwa matofali 500 yalikuwa hayana ubora uliokuwa unatakiwa, lakini pia zege lililokuwa limemiminwa kwenye msingi lilikuwa limepinda. TAKUKURU ilitoa ushauri na baada ya ushauri huo halmashauri ilitekeleza na mradi huo kwa sasa uko kwenye kiwango chenye ubora uliokuwa unatakiwa.
Katika hatua nyingine, kamanda huyo wa TAKUKURU akaeleza namna wanavyoshirikiana na wadau mbalimbali katika udhibiti wa vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
TAKUKURU tunawaeleza wadau mbalimbali ubaya wa vitendo vya rushwa na athari zake iwapo tutachagua viongozi katika ngazi mbalimbali kwa njia za rushwa. Kwa hiyo tunawaelimisha athari ni zipi watakapokuwa wanachagua viongozi mbalimbali kwa sababu ya ushawishi wa rushwa. Kwa hiyo tunaelimisha. Na wasihi waandishi wa habari kwa mstari wa mbele katika kuwafichua wagombea wanaojihusisha na vitendo vya rushwa au wanaowarubuni wananchi kupitia kalamu zao au kutoa taarifa za vitendo viovu kwa TAKUKURU ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Taasisi hiyo katika kipindi hiki imefuatilia miradi mingine 18 ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.770 ndani ya mkoa wa Mtwara katika sekta ya elimu, afya, kilimo, ujenzi na maliasili. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.